Bongo Plus updates na breaking news ambazo zimetufikia wakati huu ni Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha imemwachia huru aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa kwa kupinga kuhukumiwa miaka 30 kwenda jela kila mmoja kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufaini namba 2 Sylvester Nyigu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji mshahidi namba 2 wa Jamhuri na kutokufanya hivyo kuna wanyima haki yao ya msingi. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Ezekiel Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kuufanya ushahidi kuwa batili. Jaji amesema watakuwa huru endapo watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama yoyote.
Hii ni Bongo Plus Update.
Na breaking news ambazo zimetufikia wakati huu ni Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha imemwachia huru aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa kwa kupinga kuhukumiwa miaka 30 kwenda jela kila mmoja kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufaini namba 2 Sylvester Nyigu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji mshahidi namba 2 wa Jamhuri na kutokufanya hivyo kuna wanyima haki yao ya msingi. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Ezekiel Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kuufanya ushahidi kuwa batili. Jaji amesema watakuwa huru endapo watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama yoyote.